Wangapi walikuwepo jana? Tupunge mkono waliokuwepo jana. Amen. Wangapi jana hatukupata nafasi? Mungu ametupa nafasi leo. Kumbe mnakuja kwa mgao. Sawa kabisa. Tunaendelea na somo letu. Jana tulikuwa tunazungumza habari ya kupanda mlima na kushuka na miti. Wale waliokuwepo jana wanakumbuka, wengi walipanda mlima na kushuka na miti. Leo nataka tu nikazie, nizungumze jambo moja ambalo linasumbua kanisa na familia. Tutulie, kama sio shemasi utulie, na nafasi zipo nyingi tu. Kuna zingine mmeweka vitu badala ya watu. Nafasi zingine ziko hapa, kama mle ambao mko nyuma unaweza kukalia hizo. Hata ya kwangu hii, kwa sababu sitakaa tena. Mnaweza wengine wachungaji mkaja hapa mbele mkakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna nafasi, wengine wameweka maji badala ya watu. Tunaomba watu wakae, wasiwepo waliosimama wakati nafasi zipo. Naziona siti zingine bado. Mashemasi, waleteni watu wakae, wakae kabisa kabisa, wakae kwa kutulia ili tuendelee. Hakuna kitu kinaondoa utulivu wakati wa mahubiri ukiona watu wanatembea. Akili ya mwanadamu inapenda kutafasiri vitu haraka, hata kama viko tofauti na anavyotafasiri. Ukihubiri watu wanatembea haraka haraka, tunatafasiri kama umezarauliwa, lakini kumbe mtu alikuwa anaenda short call kwenda kujihelp himself. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze dhambi moja ambayo inatusumbua sana. Dhambi moja inayoitwa unafiki. Tunafahamu neno unafiki. Wakati mwingine nilikuwa najiuliza swali, kwa nini ukisoma Injili ya Mathayo karibia mlango mzima ule wa 23 Yesu ameshughulika na dhambi ya unafiki. Ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu. Amezungumza karibu mlango mzima, anadili na wanafiki. Na katika dhambi ambazo Yesu alizikemea sana ni hii dhambi ya unafiki. Siku moja nilisema kuna dhambi zingine unaweza ukamsaidia mtu kwa sababu zinaonekana. Mtu akiwa mlevi unamjua kwamba huyu ni chapombe. Mtu akiwa malaya unamjua tu kwamba huyu ni malaya kwa sababu ya alivyo. Wengine wanachati usiku mpaka saa 8, amelala na mwenzake hapo, lakini bado yuko twa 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 message. Unajua tu kabisa kwamba anachati, anawatia moyo watu kiroho, ana matatizo yake. Lakini wengine unamjua tu huyu ni malaya kwa uvaaji wake, kwamba huyu kwa uvaaji huu yuko sokoni anatafuta cha kutafuta. Lakini kuna dhambi kumsaidia mtu ni ngumu kama dhambi ya unafiki. Unajua mnafiki na mchawi wanakaa one street.
Mchawi na yeye ni ngumu kumsaidia kwa sababu vitu vyake anavifanya kisirisiri. Mchawi unaweza ukamshirikisha na mambo yako, lakini kumbe ndiye mharibifu mwenyewe.